Hili la kutumia models eh? Na kutumia jezi za zamani kutambulisha wachezaji.
No, jezi za zamani, yes.
Umesema Simba wameteleza, ama tuseme Simba wameteleza, ama tuseme ni makusudi wamemfanyia mzabuni sasa, kwa sababu hii inaenda kwenye inakuwa picha gani kwa mzabuni mpya?
Yaani Simba hawajaheshimu kile ambacho walikifanya na Sandaland kwa sababu wajua mkisha saini mkataba maanake mmeingia makubaliano ya nyie wawili kufanya kazi pamoja. Kila mtu anapaswa kuheshimu mkataba wa mwenzake, unazungumza nini. Simba walikuwa na mkataba na Fred Vunjabei hapo mwanzoni. Baada ya mkataba wake kumalizika, manake ilibidi jezi ambazo zilikuwa zimeshazalishwa zitumiwe tu na mashabiki huko, lakini sio ndani ya klabu, kwa sababu tayari klabu imeshaingia mkataba na mtu mwingine. Maana yake Simba walipaswa kuheshimu mkataba wao na Sandaland kwa kutambulisha wachezaji wapya kupitia jezi mpya ambazo zina logo ya Sandaland. Lakini kitendo cha Simba kutambulisha wachezaji na jezi za mdhamini alopita, manake hawajaheshimu mkataba kati ya Simba na mzabuni mpya ambaye ni Sandaland.
Na mzabuni mpya.
Leo unamtambulisha mchezaji na jezi ya zamani. Ile clip, unajua utambulisho wa mchezaji inaenda kuliko hata clip yoyote ambayo atakuja kuifanya akiwa uwanjani. Manake tayari umeendelea kumuuza mdhamini, mzabuni ambaye amepita, ambaye haufanyi naye kazi. Lakini ungekuwa umemtambulisha mchezaji kupitia jezi mpya ya mdhabuni mpya, manake tayari mdhabuni mpya ungekuwa umeshamuuza, umeshamweka sokoni kama ambavyo yeye anataka, kitu ambacho kwa Simba hakufanikiwa kufanya hivyo. Lakini ukija upande mwingine, imekuwa ni mazoea kwetu sisi kutambulisha wachezaji na jezi za zamani, kitu ambacho ni cha kizamani sana. Yaani tulipaswa kuachana nacho kwa sababu tayari vilabu vina watu ambao wanatengeneza hizo jezi kila mwaka. Leo tunavyozungumza Simba ina Sandaland ambaye ni kit supplier, kila mwaka ndo natengeneza pia vile vile. Manake inabidi mjitahidi kutambulisha wachezaji wakati jezi mpya zimeshaingia sokoni. Mkimtambulisha mchezaji na jezi mpya, manake tayari mnamuuza mdhamini, lakini pia ni rahisi hata jezi zenu za msimu mpya kuuzika pia kirahisi na kuwafikia mashabiki pia kirahisi, kwa sababu tayari wale wachezaji ambao mnawasajili pia kuna mashabiki ambao wanawapenda, wanaweza kwenda kununua jezi direct. Kama tunasema jezi zimewahi, kwa nini wachezaji hawajatambulishwa na jezi mpya? Ndo swala la kujiuliza. Leo tumeiona Young Africans imemtangaza Kibabage na jezi ya msimu uliopita. Watu wanaweza asidauti sana kwa sababu mdhabuni hajabadilika, ni yule yule. Maana hutaona utofauti. Utachukua kama ni jambo la kawaida kama ambavyo ilikuwa inafanyika miaka mingine. Lakini kwa upande wa Simba tumezoea wakitambulisha pia wachezaji na jezi za zamani. Lakini lazima wajue kwamba mdhamini tayari mzabuni amebadilika kwenye jezi. Kama amebadilika, mnapaswa kutambulisha wachezaji wapya au kitu kipya ndani ya klabu kwa kutumia jezi za mzabuni mpya ambaye mmeingia naye makubaliano. Lakini kwa hiki ambacho kimeonekana ni kwamba Simba hawajaheshimu mkataba wao na Sandaland, wanapaswa kujitathmini kwenye eneo hilo. Lakini upande mwingine wa pili, inabidi vilabu viache mazoea ya kusema kwamba kila siku ni Jumapili. No, kuna siku zingine kwa Jumatatu lazima watu tubadilike pia kwamba kama msimu uliopita tulitambulisha wachezaji na jezi za zamani, basi walau msimu huu tutambulishe wachezaji na jezi mpya, kwa sababu tayari zimewahi kufika sokoni, kitu ambacho kitatusaidia kwenye mauzo ya jezi na kitamsaidia pia mdhamini kwenda.